Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel mpendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti Sera, na leo tunawaletea tu story mbili tatu ambayo imetrend sana mtandaoni, na hii itokea baada ya Max Rioba kuweza kuongelea swala zima la wanawake kutopewa pesa kwenye hii clip.
Hii naomba niliseme, litakusaidia wewe na wasichana wengine. Hakuna kitu wanaume wanachukia kama kuombwa hela, especially kama ni mahusiano very casual.
Kabisa nilikuwa nashindwa tu kusema.
Yaani ukishaniomba hela, futilia mbali, sina shida na wewe, na kublock, sitaki hata kukusikia.
Saidia sana.
Baada ya Max Rioba kuongelea hilo swala la wanawake kutopewa pesa, wanawake wengi walikuja juu, na of course kama kawaida ukipita kwenye Instagram story ya Original East Media wengi sana walitoa ya moyoni, na ilifikia hatua wakaanza kutoa siri za ndani za Max Rioba, lakini Max Rioba aliweza kwenda kwa Original East Media na kuomba kwamba wamsamehe kwenye hilo na wasimwaibishe kuhusu mambo yake ya ndani. Yeye aliongea kile alichokuwa anakifikiria. Lakini kama kawaida dada Mange Kimambi naye hakukuwa nyuma kwenye swala zima la kusapoti wanawake wa Tanzania, na aliweza kuposti article ya kwanza ambayo hiyo alisema kwamba alisema maneno haya: maneno ya wanaume wasio na hela. Kwa kifupi anasema anataka kitu bure, eti sio tunamaliza mambo yetu then unaanza kuomba hela. Ha, yani anaongea kabisa kukupelekea kwake ikufanye mpaka pua zikutanuke, ila usiombe hela. Huyu kaka hayupo serious. Aliposema mahusiano casual, mi nikajua labda hakuna sex involved, ni anakutongoza tu nikamuelewa anachokisema. He, kumbe casual anamaanisha anakufirigisa kisawasawa, ila hakuchukulii kama girlfriend, anakuchukulia kama malaya. I'm sorry chief. Tukifanya mambo hayo, you are boyfriend, my husband to be, and holding hands. You are lucky if I don't post you. Hakuna casual kama unanitia I say. Hamtaki kumhudumia msizini hadi muoane, pumbavu. Ila wanaume wa hivi huko Tanzania wametoka wapi? Mbona enzi zetu hawakuwepo? Jamani, hakuna wanaume wanaowaongaji duniani kama Watanzania na Wanigeria. Jamani, enzi zetu wanaume una meet Rose Garden, jina hakujui, analipa bili meza yote, namba inaletwa imeandikwa kwenye dola. Mnaaga, mnarudi chuo, mnatoka na dola nyingine, unaambiwa upendeze kabla mjaenda kudate. Yaani mtu hadi unafika chuo usha fall in love. Jamani, jamani, hata siku mkidu unatoka unakata mauno feni. Hao wanaume wa hivi ndio maana kutwa wana comment kwenye video za wanawake katika mauno kama huyo chumbani hawezi, pumbavu. Nani atengue kiuno juu ya bahili na lala na kilema, mtabaki kudhani kila mwanamke hajui kitu. Ila ni hawa vijana wa sasa ndo wanaharibu reputation nzuri ya wanaume wa TZ. Wanataka kuiga mambo ya wazungu. Baki na utamaduni wetu, acheni kuiga mabeberu. Huku kwa wazungu tunakubali kuinvest in relationship kwa shingo upande, maana ndo culture yao, na pia sio malaya mbwa kama wanaume zetu Afrika. Hapana aisee, mi siku nikiamua kurudi kudate Mtanzania na expect uongaji wa hali ya juu, ila pia na expect kuumizwa roho. By the way, hakuna anayeuza K. Nachosema ni kwamba muache upumbavu wa kutaka mpewe huduma za mke kabla ya ndoa, huku nyinyi hamko tayari kutoa huduma za mme kabla ya ndoa. Akamalizia kwa kusema kwamba kumaliza huu tata, mi naona kila mtu abaki na chake, mwenye kei yake abaki nayo, mwenye pesa zake abaki nazo, hakuna kuombana. Atakayeanza kuomba cha mwingine naye awe tayari kuombwa. Baada hapo Masudi Kipanya naye alikuja na clip yake, naye hiyo clip nayo ilikuwa inasema tofauti kidogo. Kwa Masudi yeye ilikuwa inasema kwamba mwanamke ni lazima ahudumiwe. Isikize hiyo clip.
Kaa na mwanamke atoe nusu hela ya nyumba, nusu atoe yeye, nusu utoe wewe, ni mpumbavu. Hawa wanawake wanatakiwa kutunzwa, kulelewa, hata kama anafanya kazi, sababu huwezi kumkataza asifanye kazi. Amesoma, amepata taaluma, afanye kazi, lakini hata kama anafanya kazi mpaka pilipili unatakiwa uitoe wewe, lakini wewe usikae ukashindana na mtoto wa kike. Mimi nimelipia mwaka jana, wewe lipia mwaka huu. Sisi ni walinzi, sisi ni wahudumiaji, nyinyi ni wanawake, mnatutegemea sisi, tunawalinda.
Wapenzi wa Bunge, nadhani nimesikiliza klipu nzima ya Masudi Kipanya na watu wengi tena kupitia page ya Original East Media wakawa na yao ya moyoni. Wao wamesema kwamba Masudi Kipanya achongewe sanamu kabisa, yani sanamu la Posta na Dodoma, ikiwezekana hata Chato achongewe sanamu. Watu wamemsifia sana Masudi Kipanya na amesema kwamba ni wanaume wachache sana wa staili hiyo. Yani in short ni kwamba wameumizwa na kauli ya Max Rioba na wameweza kusema kwamba sasa hivi wamezao wakiombwa pesa, cha kwanza wanawatumia hiyo clip ya Max Rioba. Wewe kama mbunge, comment down below, what do you think? Should men give their women money or not? And should the women not ask money from their partners or not? Comment down below utuambie what do you think. Na kama wanataka haki sawa, vipi kwenye swala zima la leba? Basi na wao wabebe mimba miezi 9 waingie leba, kwa sababu hata kwenye Bible inasema mwanaume atakula kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Ni imeandikwa. Kwa nini hawa maandishi wao wanayapinga? Mpaka wakati mwingine, sisi the Original East Media, na mimi nilipota sauti wenu Sarah. Naomba mnisapoti kwa kunifollow kwenye page yangu na mbaki hapa hapa kwa kusubscribe na kuset notification yako. Mpaka wakati mwingine nasema na sign out, bye.